Niliona hivyo kama ulivyozungumza baba. Niliona kuna mahali nipo, kuna watu wakawa wamenizunguka, wakawa wamenishika, wamenikaza kweli kweli.
Wamekukaza kweli kweli.
Ndio baba.
Ehe.
Nikaa yani sina uwezo hata wa kufurukuta.
Una uwezo hata kufurukuta.
Ndio baba.
Wakawa wanataka kukunywesha kitu.
Ndio baba.
Ukashtuka.
Ndio baba.
Sijui kwamba ni ndoto, ni maono, lakini ulizungukwa na watu na walikuwa wamekukamata kiasi kwamba kila unavyojaribu kufanya kujiachia au kujinasua kutoka kwao ikawa ni ngumu, haiwezekani. Alafu akaja mmoja alikuwa ameshika kikombe, anataka kukunywesha kilichopo kwenye kikombe. Unafahamu hili?
Ni sahihi baba, nafahamu.
Kwa nini unafahamu? Unafahamu vipi?
Hiyo nilipata katika ndoto.
Ulipata katika ndoto. Mimi nilisema sijui ni maono, sijui ni ndoto, sijui.
Ndio baba.
Okay, ulipata katika ndoto.
Ndio baba.
Ilikuweje?
Niliona hivyo kama ulivyozungumza baba. Niliona kuna mahali nipo, kuna watu wakawa wamenizunguka, wakawa wamenishika, wamenikaza kweli kweli.
Wamekukaza kweli kweli.
Ndio baba.
Ehe.
Nikaa yani sina uwezo hata wa kufurukuta.
Una uwezo hata kufurukuta.
Ndio baba.
Wakawa wanataka kukunywesha kitu.
Ndio baba.
Ukashtuka.
Ndio baba.
Roho Mtakatifu. Makofi, shangwe na vigelegele kwa Roho Mtakatifu.
Nakukumbusha tu.
Ndio baba.
Uliposhtuka asubuhi ukawa na tafakari ile ndoto na ukawa umeingiwa na hofu.
Ndio baba.
Ukawa unajiuliza sana kwamba okay, hii maana yake ni nini? Ukaanza kukumbuka mambo mengi ya nyuma.
Ndio baba.
Eh?
Ni sahihi sana baba.
Ukaanza kukumbuka mambo mengi ya nyuma.
Ndio baba.
Alafu likaja swali kwamba je, wanataka wanirudishe kwenye maagano?
Ni sahihi sana baba. Ni sahihi sana hicho unachozungumza.
Eh?
Ni sahihi sana. Imeniletea namna sana. Yaani nimewaza sana.
Uliwaza sana.
Ndio, baada ya kushtuka tu niliwaza nikasema kitu gani hiki? Wanataka tena nirudi tena au wanatakaje? Nikampigia simu mume wangu, lakini sikumwambia swala hili, ila niliomba tu arudi kwa sababu alikuwa huko kwenye nyumba ya Mungu. Nikamwambia mume wangu rudi.
Kwa sababu alikuwa, ashukuriwe Mungu, mume wako alikuwa kwenye nyumba ya Mungu afu alikuwa kwenye prayers.
Asante baba.
Umesahau kwa sababu baada ya pale ghafla ilikuja harufu nzito sana ya damu.
Ni sahihi sana baba.
Ndio maana nikasema nitakukumbusha kwa sababu nilisema au wangapi walisikia? Nilizungumza nikisema kwamba kuna mtu kwa kupata harufu ya nini? Ya damu. Kwa hiyo nikawa naambia Roho wa Mungu, okay, ni nini? Ni nani? Kwa ghafla Roho Mungu akaniambia geuka, geuka na mtazama Zuena. Hivyo mtazama ndio Roho Mungu akaanza kunipa sasa hichi ambacho nazungumza. Nimepokea message hapa.
I received a message here.
Kuna mtu ghafla umekuwa ukipata, unasikia harufu ya damu, damu, damu mara kwa mara.
Someone suddenly you hear the smell of blood.
Unasikia harufu ya damu.
You hear the smell of blood.
Alafu haujui kwamba okay, hii harufu ya damu ni kwa ni nini, yani ni kwa nini au nini kinataka kutokea.
And you do not know why or what wants to happen.
Kama upo, yes.
If you're here, please.
Chukua mtoto. Maisha yake huyu yapo mikononi mwa Yesu Kristo. Mnafahamu nini ambacho nazungumza? No turning back. No turning back. You leave her and you'll never touch. Na nitazungumza Kwamba kwa nini hii nafasi ilikuja? Kwa nini yes mjinga walipata ile? Kwa sababu haiwezekani kitendo mpaka wameshamkamata, wamemfunga, hawezi kufurukuta, maanake alishakamatika. Ni is a grace tu. Lakini alikuwa tayari washamweza, yani washamweza kwa sababu washamkamata, washamfunga, wapo na kikombe wanataka kumnywesha damu. Kwa sababu kikombe kilikuwa na damu. Maanake walikuwa wanamtaka kumuinitiate kwenye agano. In the mighty name of Jesus Christ, out! Go! Out! Out! The mighty name of Jesus Christ. Give her! Leave her! Out! In the mighty name of Jesus Christ. Out! Out! In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
Come out!
Toka.
Come out!
Toka.
Kama tunavyoona mtu wa Mungu anaendelea na mstari wa maombezi. Tunaona dada yetu anafunguliwa kutoka katika roho chafu. Karibu sana, yamkini wewe unapitia namna yoyote, umefungwa kwenye kitu chochote, karibu uweze kufunguliwa kupitia mstari wa maombezi. Mtu wa Mungu anaachilia nguvu ya Mungu kwa ajili ya kumfungua dada yetu.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
The moment atakapoweka tu mguu chini, imekwisha. It is over.
Imekwisha.
It is over.
Imekwisha.
Come here. Njoo mwanangu. Njoo. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Good morning. Good morning mwanangu.
Morning.
How are you?
I'm fine.
Na Kiingereza nakipiga. Nakupenda mwanangu.
Nakupenda pia baba.
Mwinjilisti naomba aje hapa. Yuko wapi mume wake? Mwinjilisti Simon. Naomba nikutahadharishe kitu kimoja. Kuna siku ukiwa makazi kwako. Kwanza ilianza ulikuwa huku. Halafu alikupigia simu huyu, mkawa mpo kwenye mazungumzo, lakini kidogo yakawa yanataka kuelekea katika namna ambayo sio nzuri. Mlikuwa makazi, katika kuzungumza kwenu kuna jambo huyu alikuwa kama vile hajapendezwa lakini hakukuonyesha. Ninachozungumza ni sahihi?
Sahihi sana baba.
Hakukwambia. Mlikuwa mnazungumza lakini hakukwambia kama vile labda amependezwa. Kuna kauli ulimtamkia, hakukwambia, hakutaka kukuonyesha kwamba hajapendezwa.
Ni sahihi sana.
Kwa nini unasema ni sahihi?
Baba, ni kweli.
Kwa nini unasema ni kweli?
Kuna jambo aliliongea. Alivyorudi tu kwenye nyumba ya Mungu, amefika pale makazi, akawa amezungumza. Nilivyojaribu kumuelewesha kama haelekei kwenye kuelewa, mimi nikafanya kama basi iishe tu, sikumuonesha kama nimekasirika wala nini.
Hukuonyesha kama umekasirika.
Baada ya hapo nikaa yani sana sana.
Ukaanza kulitafakari, ukaanza kuumia. Ndio ikawa njia ya hao wajinga kumuingia. Mwinjilisti, sijui unanielewa.
Nakuelewa baba.
Inahitaji umakini sana mwanangu.
Sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Tunahitaji kuishi kwa akili sana na.
Sawa.
Umeelewa vizuri? Nitaomba ibada ikisha kana mke wako mzungumze vizuri.
Sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Umeelewa? Umeelewa?
Ndio baba.
Okay. Baada ya pale, baada ya wewe kuwa vile na je, ilikufaidisha au imekupa hasara?
Yaani kiukweli baba ni kama tu nimepata mateso. Kwa sababu baada ya pale sikumwambia kama mimi nimekasirika.
Aha.
Yeye akaelekea akaja huko kwenye nyumba ya Mungu.
Aha.
Mimi nikaa nimekaa nao lile, yani nimekaa nalo tu, yani nafikiria tu. Bado namfikiria, yani kama nimewaza vitu vingi kweli kweli.
Na uliwaza vitu vingi sana. Ikiwa ni pamoja lilikuja wazo kwamba yes, umwache mwinjilisti Dar es Salaam.
Ni sahihi sana baba. Ni sahihi sana baba. Ndio baba.
Roho Mtakatifu.
Asante, endelea kuzungumza.
Makofi na vigelegele kwa Roho Mungu.
Lakini sasa hii ikaleta nafasi kwa adui. Unaona walichokuwa maanake tayari ulishakamatika. Mwanangu, jambo lolote linapotokea hususan kwenye familia au kwenye ndoa, kati ya mtu na mtu, mke na mme, linatakiwa lizungumzwe. Kuna jambo hujaelewa kuhusu mumeo, mwambie mumeo.
Sawa baba.
Unanielewa vizuri?
Ndio baba.
Kuna jambo hujapendezwa, mwambie ajue kwamba mahali gani hajapendezwa. Kwa sababu vinginevyo adui huwa anaangalia. Maandiko yanasema huyo kama mwizi, kama simba angurumaye akitafuta nani ammeze. Si unanielewa? Sasa kama si neema tena huyo huyo ambaye sasa yes ilitokea mkawa hujamuelewa na kupelekea namna, huyo huyo katika kuomba kwake ndio ambao kumeleta risk ya wewe kuweza kupata msaada wa kiungu. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa baba.
Mwanangu, umenielewa vizuri?
Ndio baba.
Nitaomba mwinjilisti, unanielewa?
Nakuelewa baba.
Naam?
Nakuelewa vizuri baba.
Naomba mkae baadaye. Baada kaa na mke wako vizuri, mzungumze vizuri.
Sawa baba.
Sawa?
Sawa.
Asante.